Karibu Zanzibar.
Asa ya nini wanikunjia sura hivyo Latifa? Kama walamba limao bichi. Wanikunjia sura utakuja zeeka mapema na kuambia Latifa. Nimekuleta huku tuemee vitu kwa ajili ya futari, kwa ajili ya kufutulia, lakini bado hakuja huku tena wanikunjia sura. Nimekuchagua wewe, nimemwacha mke mkubwa Mwanaidi hii, lakini wewe bado wanikunjia sura Latifa. Niambie ni nini cha kukusibu?
Yaani Haruna wataka nikuchekee nikutolee meno. Wakati ulienda kwa yule mkwe mkubwa yule nyani mzee wako. Ulifata nini kule? Wakati haikuwa zamu yake, lakini kakuona umejipeleka kule. Sasa hivi wataka mimi nikutolee meno. Nikuchekechekee kwa lipi? Mwangalie vile ndevu zako. Nini kilichokufanya ukaenda kule?
Asa mimi si nilienda tu kule, kuna mambo nilikuwa naongea naye. Kwa ile ndo la kufanya mpaka sasa hivi akunja uso. Yaani mambo ambayo yashapita, tumelala tukaamka. Sasa hivi sura inatakiwa imenyooka, mambo mengine tuwaze. Mfungo huu wa Ramadhani, inatakiwa tujiandae tufunge mwezi wa toba, lakini bado wewe wajaza vitu ndani ya moyo wako, wanikunjia sura utafikiri turubali lililochakaa. Alafu kwa nini hujajistiri? Kwa nini umevaa kama waenda disco Latifa? Mambo gani haya?
Bwana usitaki kuniletea ngonjera zako. Abaya lenyewe umeshindwa kununulia ulivyobaili we. Kuja kwenyewe huku bado unataka unadunduliza dunduliza tu. Hapo sasa hivi wataka uniambia sijui kujistiri. Ninunulie abaya nijistiri. Sio tu unaniambia oh nini nini nani, alafu bado majibu yako hajajitosheleza. Ulikuwa unaongea nini na yule nyani mzee jana?
Yaani kumbe Latifa wewe ni mke mdogo, pia na ubongo wako mdogo. Yaani wewe ni kununulia abaya alafu tulale njaa. Unajua bei ya abaya wewe Latifa? Sio tu unaongea nikununulie nini? Hapa tunaenda kununua chakula, tena chakula chenyewe ni kwa ajili ya futari. Tena ni balance ya mimi na wewe. Mambo sija abaya nini? Vaa kama wenzako, tafuta hijabu, vaa nguo ndefu, sio kunizalilisha huku watembea na mimi kana tembea sijui na nani. Mbona hivyo Latifa?
Yaani sijui nilifeli wapi kuolewa na wenye hela. Yaani we kaabaya kala kimoja kana kushinda. Mwanaume bahili we bahili jamani bahili. Hivi we waishije? Si kwa nini nilikubali kuolewa na we? Ulinidanganya na nini? Yaani we na abaya lina kushinda. Mbona mwana kwa bahili? Hata kipi unaweza kununua, kipi wewe unaweza kanunulia?
Ha, wajiuliza kwa nini uliolewa na mimi? Nilikuchapa swaga na ulidata na uwalabu wangu na hizi ndevu, ulidata mwenyewe. Na uzuri nilikwambia kwamba mimi kiuchumi wangu ni kawaida, ukadata mwenyewe nikakuchapa swaga, ukaelewa ukanyoka hivi. Alafu kingine nikwambie, kuolewa na watu wenye hela wanaangalia na watu wanawaoa. Wewe ukiwa omba omba unategemea utaolewa omba omba? Matajiri wanaangalia watu ambao wataki wawasumbue. Wewe ukaolewa ulivyoomba omba kila kitu waomba. Latifa, kaa una wazazi. Kwa ndio hivyo ndugu zanguni, kunyoosha kuko pale pale, haijalishi tupo katika situation gani. Kingine ndugu zanguni, huu ni mwezi wa kufunga. Mwezi wa nini?
Wa kufunga.
Maana si wa Kristo, si wa Islamu. Na katika huu mwezi matumizi ya fedha yote yahamishia kwenye futari. Matumizi ya fedha yahamishia kwenye nini?
Kwenye futari.
Maana kwa ndugu zangu Waislamu, sije katokea mtoto wa mtu akakwambia oh, sijui abaya, sijui nunulia abaya, nunulia abaya. Wewe stiki kwenye plan. Kama kuna abaya la buku nunua. Lakini kama kuna abaya linazidi buku, labda la buku mbili, labda la nini, ukimnunulia basi hakikisha kwenye futari na yeye unamtoa. Ina maana hakuna kufuturu, maana hela umeiwekeza huku, basi kwenye kufuturu na yeye unampiga pini. Sima nielewa. Maana inawezekana toto la mtu linakuja oh, unanunua basi 100,000, sio 20,000, mwanaume kabisa. Hiyo si ni hela kujengea kabisa hiyo. 50,000 sio 100,000, hela kujengea. Yani kiru, mimi siwezi kafanya kitu kama hicho. Mpeleke Karume sijui wapi, Kariakoo kwa sagula sagula, chagua baya la buku, valisha, maisha yaendelee. Kikubwa si ni kusali eti. Si niko sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Samahani mwenyekiti, Hapo nilikuwa nataka nielewe kidogo. Umezungumzia kwamba pale kwenye matumizi ya fedha yaelekezwe kwenye futari. Sasa uliposema hapo kwenye swala kununua abaya, ukasema tustick kwenye plani ya buku. Ina maana kuna abaya la buku? Alafu kingine sijaelewa hapo uliposema kwamba kama akitaka sijui abaya sijui ukamnunulia basi kwenye kufuturu sijui unampiga pini. Nilikuwa sijaelewa, yani inakaaje hapo? Unataka unieleweshe kidogo. Okay, nadhani hiyo point ya kupenya vizuri, acha nigongelee msumari vizuri eti. Na nilikuwa nazungumzia hivi. Pale unapokuwa unatumia pesa pasipo kikomo, ina maana ukavuka ile bajeti yetu, ukavuka buku. Na ukizingatia kwenye futari itabidi uokeze hiyo buku uhakikishe mambo yanafiti. Sasa yeye akakwambia mnunulia sijui abaya sijui nini, ina maana unavuruga hapo, unayumbisha uchumi. Sio, unanielewa hapo? Ukisasa ukiyumbisha uchumi, ina maana moja kwa moja mstari wa mustakabali wa maisha unaenda kushuka. Kwa hapo ni lazima ubalance. Ukitumia zaidi ya buku, ina maana kwenye futari atakiwi kuhusika, ina maana wewe peke yako ndio utakaye fidia pale ili yeye avae lile abaya lake afutulie abaya. Yes, gangania abaya eti, basi afutulie abaya kwenye futari asiwepo. Sima nielewa hapo eti? Hapo nimeelewa sasa uliposema mwanzo kwamba aenda kanunue kwenye sagula sagula abaya la buku. Hapo hamna shida kwa sababu matumizi zaidi ya buku hicho ni kiumbisho cha uchumi. Kwa hapo nimekupata kabisa. Na hata kama ikitokea basi zaidi ya hapo sijui itakuwa sana ndo kuchanganyikiwa, lakini kama ikitokea basi kwenye kufuturu huku itapigwa pasi ndefu. Hapo nimekupata. Tena hiyo kamata kabisa sichomoke. Gongelea na nini? Gongelea na msumari. Vitu vikae hivyo. Shenyeke. Tena mama Mwita usitake kuniharibia siku yangu mura. Uende na mimi niliko alikwa, uende kule kanizalilisha. Tena unavofikiaga au uanze kelele zako kule ule mtia aibu. Uendi kokote mama Mwita. Yaani nakwambia uendi kule naenda peke yangu. Yaani kufyatuka na fyatuka peke yangu. Uendi na mimi kule. Sima nielewa mama Mwita.
Alafu baba Mwita, kitu ambacho unanikera ni kuwa unaongea na mimi huku unaangalia risimu lako. Nakwambia ipo siku takamata risimu talipeleka chooni nidumbukize. Hey, naona umenisahau baba Mwita. Na mimi nishamaliza. Hapa tunaondoka. Ukiondokeko na mimi naondokeko. Ukifyatukeko na mimi nafyatukeko. Mimi nishamaliza mura.
Yaani we mama Mwita. Sasa kwani kinachoongea ni macho ama mdomo? Siki kubwa sauti unaisikia. Unataka paka niongee huko na kuangalia kwa kipi? Ni kuangalia una nini mtu mwenyewe umekondeana wa kila siku. Mtu wa vilemba. Alafu sasa uje usubutu ukamate simu uifurash. Naona umesahau, umechoka kuishi mama Mwita. Uchukue simu yangu upeleke chooni uone. Kama nawe sitokuzamisha huko huko kumcho.
Yaani we baba Mwita, endelea kunidharau hivyo hivyo. Kuna wenzako wanajuta wamenikosa na wananililia. Lakini wewe umenipata. Nikikumbuka siku ile ulikuwa unanipigia magoti, unaniambia kabisa wewe nitakupa hiki, nitakupepo hiki. Lakini cha ajabu umekuja kunikondesha mura. Yaani mpaka najuta si kwa nini nilikubali kuolewa na wewe.
Eti wanakulilia, si waje wakuchukuepo. Tena wakija kukuchukua, yani wezi amini nitawapa na milioni moja moja. Kwamba nashukuru kwa kunichukulia hii tatizo. Eti wanakulilia, wakulilie wewe, mtu mwenyewe uko hivi. Hey, basi endelea mama Mwita. Kama unaweza, naenda kwa hao wanaokulilia tuonepo sasa. Kama utanenepa. Wewe ni wa hivyo hivyo tu mama Mwita, usijidanganye.
Maneno vyako hata sio vigeni kwenye jiji mura. Labda kwa sio kujua. We nipigishe tu story ni sengenye shengenye, lakini mwisho wa siku nakwambia nataka kufuturu. Na ukifyatuka nina wewe. Yaani leo macho yangu yanakuwa kama kamera. Popote ulipo lazima nikuone. Sasa we jidanganye kwamba utafyatukepo halafu mimi. Yaani utashangaa ulipo na mimi nipo baba Mwita.
Wewe jidanganye mama Mwita. Kama ushawahi kuzikwa mzima mzima, ruhusu butu kunifata na kuenda mama Mwita. Yaani nakwambia na kuchimbia simo, tena na kuzika huku umesimama mama Mwita. Mtu mwenyewe mwembamba kama mkuki, na kuchomeka tu kwenye shimo hivi narudisha rudisha udongo, nimemaliza.